Vilifanyika kwa kwamba ukilia yale machozi yanasaidia, unatoa vile vitu. Sasa kuna vitu vitatu ambavyo mama unatakiwa umfundishe binti yako. Ukimfundisha hivyo vitu, wewe wala hata una kazi ya kila siku unakuwa unampigia pigia simu, vipi mwanangu, maisha huko yanaendaje, lakini unaishije huko na watu, mwanangu sio nini. Wewe utashangaa tu vitu vinatokea, alafu unakaa unajiuliza unasema yes, huyu ndio binti ambaye nilimkuza. Hautoishia kuona kwa mabinti wengine, ila utamuona binti yako na watu watamtumia binti yako kama mfano kuwafundisha mabinti zao au wao kuwa kama binti yako. Mfundishe mtoto wako kujiamini yeye mwenyewe kabla hajaaminiwa na watu wengine. Kujiamini jinsi alivyo, mfundishe. Usimtoe kasoro. Sasa shida inakuja, mama anaanza kumuona binti yake ana kasoro. Wewe uliyemleta huyu mtoto duniani unaanza kuona ana kasoro. Unataka ulimwengu muonaje? Mbegu gani unapanda kwa huyo mtoto? Hey, ila mwanangu wewe naye. Yaani umeenda kuchukua viguu vyembamba vya shangazi yako. Ai. Shoga, vimini vimekupita. Hapo tu mwenzangu unavaa nani bululu bululu mara kwa kimguu hicho utavalia kimini. Ungekuwa na guu kama la mtoto wa mamako mkubwa umemuona ile guu lake. Ah, yule sasa kachukua miguu ya kwetu wenzio. Kachukua miguu ya kwetu. Ah, sisi mashallah bwana miguu. Ungechukua guu langu ili mwanangu. Ah, tayari. Tayari unaanza kumuua ile hali ya kujiamini. Kwa sababu wewe haujivunii yeye jinsi alivyo na haumfundishi yeye kujiamini kwa namna alivyo. Ushaanza kumtoa kasoro kwamba miguu yake kwa sababu haina nyama nyama sana hastahili kuvaa vimini. Lakini ukimwambia yes, mwanangu, vyovyote ulivyo, wewe ukijiona umependeza inatosha. Unatakiwa uanze kujikubali wewe na automatic. Hivyo hujawahi kuona kuna watu hivi, yani wao jinsi wanavyojiamini na wewe unasema yule dada, hebu cheki alivyovaa. Alafu zile ambazo yani baadhi ya watu wanaona kasoro wala hamzioni. Sio nyinyi, yeye ndo amefanya nyinyi mumuone vile mnavyomuona. Na huyu haijatokea tu, mama yake alifanya hiyo kazi. Kila akimuona binti yake anasema yes, mwanangu una weusi fulani hivi. Ah! Huo mwanangu huo unaitwa weusi wa kuteleza huo mwanangu. Hatari wa weusi mwanangu. Yaani hapo hapa chombo nimepata. Hapa. Yani mwanangu hiyo rangi ya dimu. Na ukicheka nayo meno yako mwanangu. Ah. Safi. Mjaze mtoto wako hiyo hali. Sio ai mwenzangu na hiyo sura la baba yako.
Sura ngumu.
Ai, wewe na mtoto wako kuna kuchukua sura babako vipi? Ah, yani jamani jamani jamani, kuna makabila yana damu mbaya, watoto wanafanana na baba zao. Mtoto wa kike kuna kufanana na baba yako kitu gani? Kwa sababu pia ukirudi kwenye sheria ya mtoto, huo ni unyanyasaji. Ni unyanyasaji kumwambia mtoto anapoa kama babake, mtoto sio anatembea kama babake. Ni unyanyasaji kwa sababu kwanza yule mtoto anaona, kwani baba anatembeaje? Ataanza kuona ina maana mimi sitembei kama mwanamke, ina maana mimi wa kike afu natembea kama baba. Baba ni wa kiume. Lakini wewe mama ukianza kujenga ile spirit kwamba mtoto wako vile alivyo, haijalishi ukoje, wewe mjaze hali ya kujiamini na asisubiri maoni ya watu wengine, yani wamuone, ajione yeye ni bora, ajione yeye amekamilika, yani ajione yeye anatosha kwa namna alivyo. Unatakiwa umwambie mtoto wako hivyo na umjaze hiyo roho ya kujiona anatosha. Lakini ukimuona wewe amepelea, ndicho kitu ambacho unajaza kwa mtoto wako, kwamba yeye tayari anajiona hatoshi, hatoshi kuwa mke wa mtu, hatoshi kuwa mwanamke ambaye watu wanaweza kumsifia, hatoshi kuwa mwanamke wa kuvaa mavazi yakampendeza, kwa sababu wewe tayari ulishamuona namna hiyo. Lakini ukimuona anatosha kuvaa mavazi yoyote yakampendeza, anatosha kuwa mke wa mtu, anatosha kusimama mbele za watu na watu wakamsifia, anatosha kwa muonekano wake, kwa rangi yake, umbo lake, nani wa kuja kumbabaisha? Mtoto umemjaza hiyo roho kuanzia na miaka 5 kila siku mpaka anaendelea huko, mtoto umemwambia hivyo, nani wa kuja kumbabaisha? Hata watu waseme vipi, hata wanaume wakae mkutano waseme vipi, hakuna kitakachokuja kumnyong'onyeza au kumfanya akajiona yeye amepelea, kwa sababu ile hali ya kujiamini uliijaza na kumwona yeye anatosha tangu mdogo na mpaka anakuwa. Lakini pia mfundishe mtoto wako kujiamini ndani ya uwezo wake. Hivi unajua kuna mabinti hawawezi kufanya maamuzi kwa sababu kila alipotaka kufanya maamuzi akamwambia haya wewe unataka kuongea nini kumekucha? Unataka kuongea nini?
We naye, mnaenda kule kaoshe vyombo. Watu wanaongea vitu vya maana huku na wewe unakuja unalamana na kuongea wewe. Kaoshe vyombo huko. Kutona la, kumbe mimi sina uwezo wa kushiriki vikao vya kufanya maamuzi. Kumbe mimi siwezi kushiriki vikao vya kutoa mawazo ambayo yanaweza kafanyiwa kazi. Mimi ni mtu wa kubaki nyuma. Kwa hiyo ndio yule unakuta hata shuleni jibu analijua, lakini anaogopa kunyoosha kidole kwa sababu wewe mzazi wake haukumjaza ile hali ya kujiamini na kuamini katika kile ambacho yeye anacho. Kwa hiyo hata kama amekosea, basi arekebishe akiwa ameshathubutu katika ile hali ya kuamini katika uwezo wake alionao. Lakini kila alipotaka kujaribu nyumbani, mama wewe ukamwambia hapo wanaongea watu wenye akili za utimamu, nenda huko. Nenda huko. Kwa yeye ushamtoa kwenye utimamu. Na ndo watoto wengi, mabinti wengi wameharibiwa hivyo. Nyumbani, imeanza nyumbani. Akitaka pale kuongea haya. Hivi wewe darasa la 5 unataka uongee nini hapa? Dada zako wako sekondari, wewe darasa la 5 unataka uongee nini? Kuna kitu unachokielewa wewe? Toka usituletee kelele. Lakini huenda ikawa yule wa darasa la 5 akawa na mawazo mazuri na njia nzuri, na mkatumia ile njia ambayo yeye angenini. Mpe muda wa kumsikiliza. Afu amini katika udogo wake, katika ukubwa wake, lakini muamini, mfundishe ajiamini kwenye uwezo wake. Lakini unamfundishaje? Anza wewe kumuamini katika uwezo wake, alafu na yeye ataona la, kumbe mama ananiamini, sasa sitaki kumwangusha mama.
Yeah.
Kama mama ameamini kwamba mimi kwa miaka hii hapa naweza kusimamia hesabu vizuri, ngoja nimuonyeshe kwamba naweza kusimamia hesabu vizuri. Lakini sasa hivi kuna mzazi ana binti wa kidato cha kwanza anaogopa kumtuma sokoni. Nani huyo? Ah, subutu. Umtume nani? Huyo ataenda, utamtuma nyanya na kuambia huyo ataenda kukuletea mbatata huyo, utamtuma tungule ataenda kukuletea mapeazi, mtume ujione balaa. Kwa hiyo na yeye anajua mimi siwezi. Mimi wewe mtume tu nikuletee mauzauza. Naye anajua kwa sababu mama yake tayari kashasema kwamba wewe ukimtuma kuletea mauzauza. Kwa hiyo naye anakwambia unje kutana tu namna hiyo. We mwenzako micha kalamu, wewe mtume kuchanganyia habari ndio utakapojua hujui. Mama yangu ananijua mwenyewe kwamba mimi hapa mwenzako zangu hazipo. Sio kwamba karogwa yule mtoto hajarogwa, ila ni wewe mama yake. Haukuamini kwenye uwezo wake, eti unaogopa kumtuma eti sokoni. Mtoto wa kidato cha kwanza, mtoto wa darasa la 5 unaogopa kumtuma sokoni, atajua saa ngapi kupangilia vitu na kuchagua kitu kilicho kizuri. Lakini leo unakutana na kitoto kingine kiko darasa la 3, kinakwenda sokoni na kinanyosha, kinaleta mchele umenyoka, kinaleta tungule ziko vizuri, yani kinaleta vitu pale na anakwambia mama chenji hapa. Hii hapa, lakini nilipofika kuna watoto sasa hivi wakitumwa, umemtuma umemwambia bwana hebu nenda pale, nenda kwenye duka la Rita pale, kalete maharage ya njano kilo 1. Kafika kwenye duka la Rita amekosa maharage ya njano, ni anarudi.
Hawezi kujiongeza.
Anarudi. Na jamani toto hili jamani, sasa umeshindwa hata, yani nyie mitoto mingine. Ni nani? Ni wewe hapo. Haukumwandalia hayo mazingira ya kuwa na option kwamba endapo utakosa hapa basi jaribu na huku. Mwanangu, ehe, haya stilo haya hakuna. Hivi unajua mchanga pia unasugua sufuria mwanangu. Mambo yako namna hiyo. Chukua mchanga huu. Konywa la kwamba siku nikosa stili waya nitatumia mchanga, nitatumia jivu. Kwa hiyo kama nimekosa maharage kwenye duka la Rita, basi naweza nikapata maharage kwenye duka la Nyota. Mtoto tayari anakopo na option kwamba nikishindwa kwenye njia A, inabidi nitafute njia B ambayo nitapata kile ninachokihitaji. Ndio maana sasa hivi tunategemezi wengi. Kakosa naona akasimame maeneo, madhali yana muonekano, kwisha habari.
Shepu yake na mguu.
Haujamfundisha. Kingine mzazi, mfundishe mtoto wako kuiona thamani yake yeye, sio watu wengine. Hii itamsaidia anapokuwa katika eneo lake la kazi, kwenye mahusiano na hata kwenye jamii. Unapomfundisha hii hali ya kwamba wewe ni wa thamani, na kuambia mwanangu, yani wewe unaweza kufanya ukaleta mabadiliko. Kwa sababu umeona kipindi kile tu nimesafiri hapa nikakwambia wewe unasimamia swala la nguo za wadogo zako. Na nimekuja nimerudi nimekuta nguo zote ni safi, nguo chafu umepanga vizuri, nguo safi umezipanga vizuri kwenye kabati. Sio kwamba eti umpe mamilioni, wewe mpe kajukumu tu ambako unaona haka kajukumu kwa umri wake huyu, hebu nione anaweza kukasimamia. Unamjaza ile hali ya kujiamini, hali ya kuanza kumpa vitu. Akifika kazini huko kesho anapewa majukumu na anayafanya vizuri kwa sababu ulishaanza kumwamini wewe nyumbani, ukaamini kwamba huyu ana uwezo wa hiki kitu. Lakini we shoga yangu subiri hapo, akitokea wa kukuoa, asipotokea tena ndio utabaki hapo unatusongea ugali, utasafisha nje ya nyumba. Wewe ufai kuwa mke wa mtu, ufai kuwa hata mama wa mtu. Hasara tupu. Serious kabisa, mzazi anaongea hivyo na binti yake.
Na binti kweli anakaa, subiri niolewe. Nakumbuka 2005 nilikuwa niko Buguruni, mita fulani vinaitwa Kisiwani. Kuna mama mmoja binti yake alimaliza kidato cha saba, nani darasa la saba. Yule binti alikuwa anaitwa Fatuma, mrembo mashallah. Lakini wazazi wake hawakujaliwa pesa ya kumwendeleza na darasa la saba. Sio, unaelewa vizuri. Sasa yule binti mwenyewe alikuwa anatamani kweli kusoma, ila mama yake sasa, mimi nakumbuka yule binti alikuwa akiniona mimi nikitoka skuli ananiangalia, sasa jamani, mimi natamani mimi ningekuwa kama wewe. Mimi nilikuwa nimekwenda likizo hapo. Sasa yeye yuko zake hapo, tumemaliza darasa. Yaani wenzake alomaliza nao tayari wako form 1. Sasa yeye hajapata bahati. Yuko mama yake. Sasa hivi wewe unataka ujifananishe na Yusta. Huyo akili anazo, wewe akili unazo. Wewe mwanangu hivyo ulivyo mzuri tu, subiri hapa mwanaume aje kuoe. Yaani wewe hapa nikitangaza ndoa mwanangu uchelewi. Akili za kusoma unazo wewe mwanangu, umekaa kuolewa olewa, umekaa kuwa mke wa mtu, mke wa mtu. Ndio maana wewe unapenda kuosha vyombo, unapenda kazi za nyumbani. Umekaa kimtoto haya ukasoma kusoma nini? Yule binti anambia mimi najisikia vibaya. Lakini naona kabisa mimi akili za kusoma ninazo. Lakini mamake shamwambia wewe akili za kusoma una. Unafaa kuwa mke wa mtu. Ndio kitu ambacho yeye anaona kwa mtoto wake. Na kweli ilienda yule binti aliolewa. Aliolewa mwaka ule ule. Aliolewa. Mwaka ule ule aliolewa. Mwaka ule ule aliolewa nakwambia. Mimi nikasema he, kumbe ya mambo yanatokea kweli kweli. Kwa hiyo mama, tunaanza na wewe mama, kwa sababu mama kuna vingi ambavyo unamfundisha binti yako. Kina mama nyinyi ndio mnafundisha mabinti zenu wakawavumilia waume zao huko. Nyinyi ndio mnawafundisha mabinti zenu wakajikaza wanapoumwa ili waweze kufanya kazi za nyumbani. Nyinyi ndio mnawafundisha mabinti zenu wakavumilia unyanyasaji kwenye ndoa. Nyinyi ndio mnawafundisha mabinti zenu yani wakafanya matukio ya namna yoyote ile, nyinyi kina mama. Ndio maana na leo nimeanza kuongea na nyinyi kina mama. Alafu siku nitakuja kuongea na kina baba hapa. Kina baba muwe na tabia kusifia mabinti zenu. Sifieni mabinti zenu. Kwa sababu mwanaume wa kwanza ambaye anajua thamani ya yule binti ni wewe baba. Sasa wewe usipomsifia, umekaa tu kuto kuangalia vibinti vya watu, sasa mashara kitoto kile. Mashara kitoto kile. Mashara kitoto kile. Binti yako akija hata siku moja umwambie, seme yes. Kinara wangu huyo. Mwenyewe unasema pengine wewe unatamani awe daktari. Daktari bingwa huyo. Safi. Baba anafanana na daktari. Utashangaa una haja ya kutumia mtutu wa bunduki kulazimisha mwanao asome udaktari, lakini kuna namna ambayo unaweza ukaitumia mwanao akawa daktari. Kuna namna unaweza kutumia mwanao akawa mwalimu. Kuna namna ambayo unaweza ukatumia mwanao akawa namna ile ambayo wewe mzazi unataka. Kina baba, sifieni mabinti zenu. Ndio maana mabinti wanadanganyika huko nje, hawajai kusikia maneno mazuri. Baba zao hawajai kuwasifia rangi zao. Baba zao hawajai kujivunia namna ambavyo mabinti zao walivyo. Ndio maana nje akikutana na mkaka huko, ambaye uko vizuri. Kitoto kile kinaenda kule kina sisimka sisimka, kila kikikumbuka kimeambiwa kiko vizuri. Babake hajai kumwambia. Na siku hata babake akimwambia anaona, mama leo baba kaniambia neno la ajabu. Mama mwangalie baba vizuri. Vitu vigeni, anaona baba kama vile vitu vigeni, lakini kumbe vile vitu vinatakiwa kuanza kwa baba.
Itakuwa yuko sawa.
Mwambie mwanao, mwambie ni mwanangu najivunia wewe. Hakika wewe ni Gwajima ajai. Hakika wewe ni Gwajima ajai. Na kuona mwanangu, unajua ukikaa namna unavyoongea pale na kuona kabisa jamii inahitaji watu kama wewe. Yaani mwanangu utakuja kusaidia jamii hii. Safi, mtoto anakaa ana lile deni anasema yes, sitaki kumwangusha babangu. Kama kaniamini babangu, jamii itaniamini. Lakini baba wewe umwamini. Hujawahi kumsifia mwanao rangi yake, ataacha kujichubua. Hata acha kujichubua, afu unakaa unalalamika. Anajitumia krimu. Lini ulimsifia weusi wake? Lini ulimsifia kiuno chake ataacha kwenda kwa Mturuki kukinyoosha? Lini ulimsifia wewe baba mtu? Huko anakuwa anakutana na mbio, lakini ukishaanza kumwaminisha kuanzia mdogo mpaka anakuwa hata aje ashike mapesa kiasi gani, hakuna litakalomwambia eti mwanangu kachonge hiyo pua imekaa bata. Hakuna. Hiyo ni nguvu ambayo unao wewe mzazi. Si unaelewa vizuri? Mamaye, mamaye, babaye, tumeelewana? Mmenielewa? Ya Bafando 4. Nimemaliza.
Chumba cha somo. Chumba cha somo.
Wapeni watu habari za fantasy huku mnachakata.
EA Radio Fantasy League, ligi ya kitajiri, ligi pendwa.
Haya bwana, wewe bwana, kipindi ambapo unapo taka kututumia ujumbe hapa mfupi kupitia nambari yetu ya simu ile ile ya meseji ya 0683802966. Namba nikupe taarifa njema kabisa kutokea EA Radio Fantasy League.
Sio mchezo, tayari wameshapatikana wale washindi sita wanaoondoka na mahela. Washindi wa EA Radio Fantasy League wa mwezi Februari 2025.
Februari.
Alama 458 zimeenda kwa Mahemba Tenghang kutokea pale Genius FC. Bila shaka anatokea China. Lakini pia alama 425 ni Edward Victor, ametokea timu inaitwa Brad Pitt. Alama 415 kwa Walter Liakuria, huyu ametokea Rombiansi FC. Alama 413 zimeenda kwa Starboy TZ, huyu ametokea Ubaya Ubwela. Lakini alama 412 zimeenda kwa Josephat Senya, huyu ametokea Futen FC. Alama 411 huyu hapa ni Albert Kelegelege, yeye ametokea Albert Boys FC. Na mshindi wa kwanza hadi watatu bila shaka wataondoka na hile ile 100,000. Lakini mshindi wa nne mpaka wa sita wataondoka na shilingi 50,000 kila mmoja. Na kwa mameneja ambaye wameshajiunga tayari na EA Radio Fantasy League, hakikisha unaendelea kupanga kikosi chako katika tovuti yetu ya www.fantasy.premierleague.com ili uweze kuibuka mshindi katika mwezi huu hapa watatu, lakini pia kujiwekea mazingira mazuri sana ya kushinda maokoto ya jumla ya mwisho wa msimu. Imani yangu inaniambia wewe unayenisikiliza ndio utaondoka na 100,000 mwezi huu hapa. Sasa EA Radio Fantasy League 2024 na 25 na vigezo na masharti kufanyaje?
Kuzingatiwa.
Kuzingatiwa.
Hii ni EastAfricaRadio.
Mna lolote la kusema?
Vizuri kabisa bwana. Kuna watu kama ulivyozungumza Yusta, nilikuwa nasoma habari moja hivi. China huko kuna watu wamezuiwa airport kwa sababu zile pictures zilizopo kwenye passport zao ni tofauti na uhalisia wao. Kwa hiyo inaonekana ni watu wawili tofauti wamefanya surgery, plastic surgery usoni.
Tofauti. Oho. Sasa hawajapiga picha baada ya kufanya saja.
Sasa hiyo unavyozungumza hapo katika kuwasifia mabinti zetu, kuwasifia watoto wetu, kuwasifia vijana wetu, inaleta madhara makubwa kama hayo hapo pia. Unakutana na binti mmoja anafanya maamuzi fulani, na ukimuuliza kwa nini umefanya hivi maamuzi makubwa, anasema kwa sababu niliambiwa nikifanya hivi, nishawahi kusikiaga nikifanya hivi wenzangu wakifanya hivi wanaweza kuishi katika maisha mazuri. Lakini chanzo kikubwa ni malezi. Mimi hapa dele waga nalia na malezi hapa kila siku. Kwa hiyo ulichozungumza umenena, umemala, lakini pia tutasoma message basi.
Mi nitakusemaje? Wazazi wengi mtakuja kuungua nyie. Mtakuja kuwa kuni sana huko baadaye kama hukumu ipo. Wengi mtaenda sana jana. Maana mnachotutishiaga sisi ni kwa vile ninyi ni miungu ya pili hapa duniani. Na mnasahau kwamba hakuna haki pasipo wajibu. Ni mbaya sana, mbaya sana. Mimi nazungumza hivyo. Katoto hakana pa kwenda. Atamwambia nani? Unamweka mtoto kwenye wakati mzito mgumu kweli kweli. Na duniani huku jamani kuna manyang'au, kuna majitu yamekaa kurarua yaumize. Mtoto hana msingi wowote. Unamexpose mtoto kwenye dunia ambayo yamekaa mambwa mwitu hivyo, wakati wote yako tayari. Kuna mataiga yamekaa ya pure ya kwarue. Yaani kwa kweli sijui wazazi, lakini alichokizungumza Yusta, mzazi jisahihishe. Jisahihishe. Anza sasa hivi kuweka sawa mambo na huyo binti yako. Huyo binti yako wewe ndo unamuharibu. Atakuja amfae nani? Atakuja amfae nani?
Hapo sasa.
Na mkakaangu simpi.
Unampaje mwenzangu?
Yaani amekuja binti mmoja hivi, unaona kabisa huyu mkaka naye pia ni anastahili kufanya mambo yake.
Imagine
Sasa aache mambo yake, aanze kumwangalia mtu mzima mwenzake pia.
kumrekebisha mtoto wako wewe, imagine.
Haya, na wakipata mtoto nani atamrekebisha mwenzie hapo sasa hivi?
Umeona shughuli
Binti anakuwa kuwa tu kimiujiza miujiza, anakuwa kiolela olela, yani mtoto anakuwa tu kibahati bahati na mpaka apenye, yani mpaka aje afike atoboe shughuli pevu.
Haiswi. Haifai.
Kwa hiyo wazazi jisahihisheni, vinginevyo mtakuwa kuni sana.
mbombo ngafu.
Sijui tuwapeleke jela hawa.